Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, jina lipitalo majina yote, jina lenye mamlaka, jina lililodhihirishwa kwa utawala, jina ambalo limebeba madaraka ya kuokoa, jina ambalo limejitosheleza na lina upekee na lina nguvu iliyokuwa kubwa ya kuponya, jina litendalo ishara na miujiza ya ajabu, jina ambalo kila alikimbiliaye na kuliamini anaokolewa kwalo, jina lenye mamlaka, jina ambalo likitamkwa mahali popote, kila vilivyokuwa vya giza vinatetemeka, vinapiga kelele, vinakimbia, vinaharibika, vinayeyuka. E Bwana, nalitukuza jina lako mwaka 2023. Nalitukuza jina lako katikati ya majina mengi. Bwana Yesu, nalitukuza jina lako mwaka 2023. Nalitukuza jina lako katikati ya majina mengi yaliyoweza kutamkwa, yaliyoweza kuitwa, yaliyoweza kusemwa. Nalitukuza jina lako ulilolituma miaka mingi iliyopita duniani, likaja kwa jina la Yesu, jina ambalo limekirimiwa uweza wote, jina ambalo limekuja kwa ajili ya kuokoa, jina ambalo limekuja kwa ajili ya kuponya, jina ambalo limekuja kwa ajili ya kusamehe, jina ambalo limekuja kwa ajili ya kutetea, jina ambalo limekuja kwa ajili ya kuumba vilivyoharibika. Jina hili nalitukuza katika ardhi ya Tanzania. Jina hili nalitukuza katika ardhi ya nyumbani kwetu. Jina hili acha lisifiwe mahali hapa nilipo. Jina hili acha litukuzwe katika kinywa changu. Jina hili acha lisemwe ndani ya mwaka 2023 kwa kiwango cha ajabu. Jina hili acha likatoe majibu na maswali ya watu yaliyokuwepo ndani ya akili zao, ambayo mengine hawakuweza kutoa madaktari, mengine hawakuweza kujibu wanasiasa, mengine hawawezi kujibu wasomi, bali jina hili litatoa majibu. Jina hili litatoa majibu. Jina hili likatoe majibu katikati ya watu waliochoka na kukata tamaa, watu walionyosha mikono juu kusema ya kwamba hii imeshindikana. Baba, katika jina lako nalituma liende likalete majibu, likatoe msaada, likatatue maswali katikati ya kuchanganyikiwa, likalete suluhu katika jina la Yesu Kristo. Katikati ya vurugu likalete amani, suluhu na upatanisho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jina lako Bwana, jina lako ni ngome imara. Mwenye haki alikimbilie mwaka huu 2023 akawe salama. Jina hili ni ngome imara. Alitajae mwaka huu akawe salama katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Katika jina hili ziko nguvu za kutuokoa kutoka mautini kwenda uzimani. Yoyote aliitiaye jina lako hili Yesu, nguvu za kumtoa mautini akatoke na akawe salama. Ratipayadami rike sima itaya lande shizo hamanabadi zandaria madoga rabahamba riko baita mashi zona aparia zendaria kazenta vuguda mashi andaria senda repo shi sokoriamanda. Kwa maana umejitambulisha mwaka 2023 Ya kwamba umejitambulisha kwa jina ya kwamba ni mwaka wa malipo na kisasi kwa ajili ya Bwana kuishindania Sayuni, kwa ajili ya Bwana kushindania watu wake. Nami naruhusu uwezo uliomo ndani ya jina lako Yesu Kristo kutenda miujiza na maajabu kwa watu wako, maana umeupa jina ya kwamba ni mwaka wa kujidhihirisha we Mungu kwa namna ya uweza wa kifalme, upako wa kifalme, wote wa kuaminio, wote wakao ndani ya jina lako Bwana. Umeamuru ya kwamba umeenda mbele yao kama hakimu, umeenda mbele yao kama hakimu wa kuwatetea kesi zao na kuamulia mambo yao yaliyokuwa yamezuiliwa kwa miaka mingi, yaliyokuwa yamefungwa. Umeenda mbele yao kama mwamuzi, umeenda mbele yetu kama mtetezi ambaye hatutatumia nguvu kujiongelea wenyewe, kujipigania wenyewe, bali Bwana utatupigania, bali Bwana utatutetea. Kila mashtaka na hukumu ya adui juu ya maisha yetu, mwamuzi na hakimu na mtetezi Yesu amesimama katika kiti chake cha hukumu. Anasema wote waaminio jina lake wamewekwa huru, wametangaziwa kuwa huru, wamefunguliwa. Alitumaye neno lake kuwatoa watu katika maangamizi. Hili imekuwa kama lilivyotumwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mwaka wa udhihirisho wa nguvu za Mungu kupita kawaida, mwaka wa udhihirisho wa miujiza iliyokuwa halisi, mwaka wa udhihirisho wa miujiza iliyokuwa halisi, miujiza isimamiayo katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, miujiza iliyoweza kutendwa zamani kwa uweza wa nguvu za ajabu, kama alivyojidhihirisha Misri, akainyamazisha miujiza ya wakuu wa giza, akainyamazisha miujiza ya Farao na waganga wake, akadhihirisha muujiza wake mmoja, Farao akajua ya kwamba huyu ndiye Mungu wa kuabudiwa, ndiye Mungu atokezaye kwetu mwaka huu, ndiyo Mungu ujidhihirishaye kwetu mwaka huu, ndiye Mungu uliyejitambulisha kwetu mwaka huu, ya kwamba umetokeza kama hakimu, umetokeza kwa malipo yako, umetokeza kama mwamuzi, umetokeza kama jemedari, umetokeza kama Bwana wa vita, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila alipokeaye neno hili, kila aliaminie neno hili, kila anayekiri neno hili mahali popote alipo, ishara na miujiza itaonekana kwake, naye yazirika na nguvu za ajabu kuonekana. Rapozi hama na mashako riamanda repozaka na makatoja mariando robokata. Maana haya ndiyo majira aliyoamuriwa. Kila aliyekuwa katika giza aone nuru kuu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Huu ni mwaka wa malipo na kisasi cha Bwana kwa watu wake. Mungu amekuja kama mtetezi na mwamuzi mkuu, Bwana wa vita aishindaniaye Sayuni, katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekuwa amefungwa ameamuliwa sasa, kila minyororo imwachie, awe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aliyekuwa amerogwa, akili yake imefungwa, hawezi kuona tena, hawezi kuona breakthrough, hawezi kuona raha, amechanganyikiwa, ameamuliwa sasa. Unapoisikia sauti hii, uwe huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana Bwana ameamuru ya kwamba ni mwaka wa watu wake kuachiliwa na kuwa huru na kukaa katika hali ya usalama wao ambao Bwana aliwapangia kabla Haijaumbwa misingi ya ulimwengu. Maana wale aliyowajua, aliyowaita, aliwajua tangu asili na akawachagua ili wafananishwe na mwana wake wa pekee. Raposha na mahanda reposhi na mahasiaba. Nalimidi jina lako Mfalme na kutukuza katika uzuri na matendo yako makuu. Wewe ni mzuri zaidi ya jana. Wewe ni mzuri zaidi ya juzi. Wewe ni mzuri kesho kutwa. Wewe ni mzuri kesho. Wewe ni mzuri wakati wote. Wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Utukuzwe Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Acha sifa za watu wako zitoke katika vinywa vyao, nao wakuhimidi kama Mfalme, Bwana wa milele, Mungu wa kuogopwa na wa kutetemekewa. Ardhi inajua, mbingu na dunia vinaelewa ya kwamba wewe ni mfalme. Lihimidiwe jina lako. Asante kwa ajili ya uzuri wako na baraka nyingi sana kwa watu wako. Nami nakutamkia mahali popote unapoisikia sauti hii ya kwamba huu ni mwaka wako. Uweza wa kifalme na upako wake umedhihirishwa na neema ya Mungu imedhihirika kwako. Bwana amekuja kama mwamuzi wa kukusaidia na kukutoa mahali ulipokaa, kukutoa katika giza, kukupeleka katika nuru, kuamuru nguvu yake kufunue, uonekane pale unapostahili kuonekana, lakini nguvu yake pia ikufiche mahali pale ambapo unatakiwa kufichwa katika hatari, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nao utamjua Bwana Mungu wako ndani ya mwaka huu, nao utajifurahisha kwake. Furaha ya Bwana itakuwa nyingi, nao utamwabudu Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi, na wala hautasimamisha kitu kingine chochote chenye mfano wa nguvu za Mungu, chenye mfano wa jina, bali utamwabudu Mungu peke yake aliyeziumba mbingu na nchi. Utataja jina peke yake la Yesu Kristo, litatenda maajabu, litaokoa, litafanya vitu ambavyo havikuweza kuwapo. Na Bwana amegeuza mioyo ya watu wake imwelekee Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uwe na siku njema na yenye baraka na utukufu wa Mungu hapo ulipo. Na kuanzia sasa neema ya Mungu imezirika na utukufu wa Mungu unauona katika jina la Yesu Kristo. Amen.